Saidia. Kuna jambo moja ambalo pia limenishangaza kwenye ibara ya 6 kifungu kile kidogo cha 6 kinazungumzia kuhusu kiapo. Tumezungumza sana kuhusu wakurugenzi, lakini wametuletea hiki kifungu kidogo cha 6 wakisema kwamba kila msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi kabla ya kuanza kutekeleza majukumu ya ofisi hiyo ataapa kiapo cha kutunza siri na kutoa tamko la kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa. Sasa Mheshimiwa Rais, wewe ni mbobezi, swala la kiapo watu wanaapa tu lakini wanasema mambo tofauti. Sasa nilitaka kujua hiki kipengele hiki kina maana gani kwetu, kwamba mtu ukiapa tu kama wewe ni mwanasiasa ukiapa kwamba umeacha basi kwa huo muda wa masaa mawili siku nzima basi utakuwa umeacha wanachama wako.
Na kuelewa hilo, hicho kifungu kipo hata kwenye sheria ya sasa na kanuni zake, hakina maana yoyote. Mbunge wa sasa wa jimbo la Mlimba, yule anaitwa nani yule?
Kwa Kunambi.
Kunambi. Kunambi alikuwa msimamizi kwanza, alikuwa mgombea jimbo la Mlimba 2015 akashindwa, akafanywa kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma na kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi. Ni mwanachama wa CCM, ameenda amefanywa kuwa msimamizi, kuwa msimamizi wa uchaguzi kama mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Aliacha kuwa mwana CCM, baadaye akatoka ukurugenzi wa jiji akaenda kugombea Mlimba 2020. Aliingia lini CCM tena?
Hapo sasa, hiyo ndio issue.
Unanifahamu?
Nimekuelewa sana mheshimiwa, ndio sababu nasema kumbe sikujua kama hata
Na katika wagombea wa CCM wa uchaguzi wa 2015, 15 na 5 au 20, wa 2015
ndio. Ndio.
tulihesabu walioteuliwa baadaye kuwa wabunge, tulihesabu na Mrema. Mrema ana ripoti hiyo, John Mrema wetu.
Lazima watakuwa wengi wa kutosha.
Kuna walikuwa 82 kwa hesabu kama na sikosei. Wagombea wa CCM 82 waliteuliwa kuwa wakurugenzi na Magufuli, ndio waliosimamia uchaguzi. Waliokuwa wagombea wa CCM 2015 wakageuzwa kuwa wakurugenzi wa halmashauri na wasimamizi wa uchaguzi 2020.
Karibu.
Waliacha lini kuwa wana CCM?
Sawa sawa.
Kiapo, kiapo,
Hapana. Haiwezekani.
kiapo. Hawa majaji wetu hao. Jaji Mkuu Agostino Ramadhani
Ndio.
alikuwa jaji mkuu, amewahi kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. In fact alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, akawa makamu mwenyekiti wa tume ya taifa ya uchaguzi, akawa jaji mkuu. Ameondoka tu jaji mkuu uchaguzi wa 2015, hakutaka kugombea urais. Aliingia lini? Majaji wanakatazwa kuwa wana CCM, kuwa wanachama wa chama cha siasa. Wajumbe wa tume ya uchaguzi wanakatazwa kuwa wanachama wa chama cha siasa. Jaji Mkuu Ramadhani aliacha lini kuwa mwana CCM?
Naenda kugombea.
Ili awe jaji mkuu na mwenyekiti wa tume, na lini alichukua kadi yake alichukua kadi mpya ya CCM?
Kwa hivi viapo vipi havina maana yoyote, havina maana yoyote. Viapo havitengenezi tume kuwa huru. Kinachofanya tume iwe huru ni namna inavyoteuliwa, na hayo ni mapendekezo, ni msimamo wa watu wengi sana walio ambao wamehangaika na masuala ya uchaguzi ya nchi hii. Kwa wanaweka hili sharti ili kutufikirisha tufikirie kwamba ma CCM wakishakula kiapo wanaacha kuwa ma CCM.